Haya bwana Seneta, time ya kurarua hii, mimi naamini una yako ya moyoni, una mengi unataka kuturarulia hapa, ndio wakati wako. Chana baba, rarua baba.
Mimi napenda kumsaidia Mheshimiwa Rais tu kwa sababu anapenda kupinga maadili ambayo hayafai katika jamii, yani kwamba mimi nalalua hivi, yani kwamba wale watu ambao wapo mtaani wanaovaa nguo wale ambazo zinabana sana wale, hadi wengine wanavua na mifuko wale.
Naam, ndugu yangu.
Bwana na kwa so fresh, afu kama kuna wengine wanavaa mishati ile kupita hata mili yao.
Eh,
Inakuwa so fresh, unajua. Yani kwamba nalalua kuhusu mavazi, yani kwamba mtu mwenyewe kama unavaa ni uvae kitu ambacho kwenye jamii
kweli
Kinaeleweka.
kinaeleweka.
kinakubalika.
Bwana, so unavaa nguo ambazo hazieleweki, yani kwamba maadili upo kinyume na maadili, hata unapomuona mzazi wako mtu unashindwa kupita, inakuwa haipendezi.
Ndiyo hiyo.
Hilo swala lipo sana yani.
Na kutelemsha nako sana suruali sema basi.
Yes, kuona pia napenda kumsaidia Mheshimiwa Rais kupinga maadili kama hayo, kama alivyoalalua, japokuwa hajaja kwenye redio, la mimi nipo kwenye redio pia napenda kumsaidia.
Asante, shukrani.
Wavae nguo zinazoeleweka
Zinazoeleweka.
Eh.
wanawake na wanaume.
Yeah.
Kwani wanaume wapo wanavaa nguo hazieleweki?
Ah.
Wapo watu wanavua nguo na mifuko.
Mfuko huu mweusi huu.
Yaani mimi sijaelewa na mfuko nini, yani sijaelewa.
Mtu kabana mfuko hii ya nailoni, mtu anavua nguo, yani kuvua hivi nguo kaibana kiasi kwamba hata kwamba ukitaka kuivua mwenyewe inakupa shida, yani mpaka uchukue mfuko upitishe chini huku uanze kuivua. Sasa hiyo nguo gani eti?
Hivi kweli wanafanya hivyo?
Ah, ah, mimi nimeona kwa macho yangu.
Si ndo vimodo suruali zinakuwa zinatakiwa zibane.
Sasa
Ah, kwa ule mfuko unasaidia kuteleza.
ndio inatoa.
Suruali inateleza inatoka.
Yeah.
Inatoka.
Mama. Yaani shida yote ya nini hiyo?
Wewe uko wapi? Si modo
Si ndio modo tena kamodoka.
unatakiwa uwe modo.
Hiyo hao ni wanaume sasa eh.
Yeah, hao wanaume.
Hao ni wanaume tena wanazibanisha, wakiona kama mfano jeans imekuwa pana pana, anaenda kwa fundi.
Na wale madada wengine wale wana madela yao wanachana hadi mipasuo mapajani huko.
Mm.
Ah, hao nao bwana napenda kuwalalua hivyo hivyo.
Waache.
Walarue haswa hao, walarue haswa.
Waache.
Na wakialifiwa ngoma anaitwa kuja kuvua nguo, anaitwa kuja kucheza ngoma ile kukaa vile ndo nini?
Bindu si fashion.
Ah, fashion gani wewe usiwapoteze watu. Leo utamkuta kama mtoto wa kiume kajibana mguu wake utafikiri mua uliotupwa. Tena elimu ya jalalani naye eti yuma anakwenda jibana, upaja umefanya nkiki imekonda unamuogopa hivi.
Anajichonga. Utafikiri fidodido.
Mama
Mpaka damu haitembei vizuri.
yumo na yeye. Sasa tena kama akikudwa na polisi mbele anapiga kelele, lakini yeye mwenyewe mbele kajikweza na nyuma anachochea. Sasa una adhabu gani? Huna raha ya kutembea
Yaani unajua hizi fashion ziko za ajabu.
jamani?
Wakati mwingine kajibana hivyo, mwingine amevaa mlegezo huko huku chini.
Si ndio ninachokwambia?
Yeah.
Mm.
Kila mmoja na staili yake, mwingine ndio ajisemea Bihindu, dira kalipasua mpaka huko sasa.
Haya,
Unajiuliza jamani, hile dera hili limekuwaje? Na ndani halina kitu hili.
Hatari.
ana dosi sasa baby doll, wala anawaonesha mpaka wanamuogopa sasa. Ah, jamaa utaukwao, unamwona kapona sasa hivi. Maanake wengine alama wanatazama ile vidoa vidoa, anajua ai, huyu ana jiji huyu.
Mm.
Jiji hilo.
Kwa hiyo amejichanisha dera, mwili wenyewe madoa madoa.
Unaona hiyo, anakosa biashara sasa.
Haueleweki. Mwili hauna uhondo. Oh.
Uhondo.
Uhondo, maana raha ya mwili ukiuachia uwe na uhondo.
Ukiuachia watu wasemezane.
Ehe.
Ngozi haina mvuto, ngozi haina ushirikiano.
Uhondo na urojo bibi, ya nini imekata
Haijulikani hapa nyeusi wala ina madoadoa kama kangaroo.
Tupo kwenye time ya mbeleko, lakini bado tunaendelea na uhondo wetu wa mazawadi.
sana.
Tunaongea kidogo, unatupigia simu, unachukua zawadi zako. Ujue nani yule aloshinda muda sio mrefu ashakuja?
Emmanuel Sangu
Ameshakuja.
Kashakuja
ameshabeba ugali wake.
Kabeba unga wake, kabeba sabuni zake.
na visabuni maskini vya mtoto.
Wacha
Lakini pia tupo na seneta, seneta.
Bora.
Sisi tunakusikia sikia tu, hebu tuambie kiufupi wewe ni wa wapi, wapi ulitokea wapi, ukaingilia wapi? Nyumbani ni wapi?
Asili yako.
Dar es Salaam hii hii.
Kwa Dar es Salaam hapa wengi wanafahamu kwamba mimi ninaishi Msasani, ila pia Manzese pale nyumbani kwetu pia.
Mm. Mm.
Unajua labda kifupi pia na mimi masuala ya kuimba kitambo kweli yani, kwa sababu nilikuwa kabla ya kuimba nilikuwa napenda umziki.
Mm. Mm.
Kiasi kwamba hata mimi nilipokuwa nasoma shule kule kweli nilikuwa nasoma, ila kwa dakika fulani nilikuwa nikipata nafasi napata nasikiliza muziki. Kwa hata nilivyokuwa nimejikuta shule nimetoka na kumaliza, kwa hiyo nikawa nikaanza kujihusisha na masuala ya muziki yani.
Mm.
Yeah, ipo hivyo.
Ulianzia moja kwa moja singeli au kuna mziki mwingine ulikuwa ukiujaribu kutoka ukahamia singeli?
Hapana, yani mimi direct nilipokuwa nimeanza muziki sikuwa nimeanza na muziki mwingine, direct nilikuwa nimeanza na singeli.
Mhm.
Mhm.
Yeah.
Umesoma shule wapi?
Shule niliyosoma msingi au sekondari?
Kote kote.
Zote.
Zote tu.
Okay. Msingi nimemaliza pale Msasani B.
Mhm.
Yeah, Msasani B Primary School.
Mm.
Na secondary nimesoma Goba, wanapaita Kinzudi.
Mm.
Yeah.
Umemaliza ama ndio ulikimbilia kwenye mziki tena?
Ah, nimemaliza mpaka 4, sema si unajua bwana, hapa na pale tu nikajikuta basi nimependa mziki sana.
Mm.
Ukakwama hapo.
Nikakoma shule kiukweli, yani nimependa mziki.
Wakati unasoma shule ulikuwa unasoma ili uwe nani baadaye?
Ah, mimi nilikuwa nasoma ili baadaye nije kwa dokta kwa sababu mimi somo la science nilikuwa nafanya vizuri sana kwenye biology.
Mm.
Yeah, physics, physics, yeah.
Ma physics, maana science sio biology peke yake.
Mm.
Yeah, physics, yeah, chemistry, yeah.
Chemistry ilipanda hapo.
Ulikuwa unataka uwe dokta.
Yes.
Dokta wa namna gani? Wa wanawake, wa watoto,
Ah, nilikuwa nataka niwe jumla, yeah.
wa ujumla?
Yeah, ni dokta ambaye
Mm.
General doctor huyo.
nimekamilika, yeah.
Sasa ukaukimbia udokta?
Mhm.
Ndio singeli ndio.
Ah, si unajua ujue siku zote sikufichi.
Mimi ndio singeli dokta.
Unajua maisha unapitia vipindi vingi tofauti.
Eh. Mm.
Ila siku zote bwana, wenyewe wanasema dereva Mungu, Mungu ndo anaendesha maisha ya kila mwanadamu. Wewe unaweza ukapanga hichi lakini Mungu bado hajakupangia wewe hivyo.
Mm.
Kweli.
Lakini ni sehemu ambayo umepitia na umejua kitu fulani, unaendelea kuondoka na maisha na safari ya maisha, yani hatua mwisho unajikuta umebase kwenye kitu kimoja.
Mm. Mm.
Lakini kwamba ni inakuwa hivyo, yani Mungu mwenyewe alipenda upitie pale, hatua mwisho akulete sehemu fulani.
Mm.
Lakini mtihani wa mwisho ule wa O level ulifanya kabisa na ulitoka na credit nzuri.
Yeah, nilifanya. Yeah.
Basi kama bado ulikuwa una hizo ndoto, una uwezo wa kuendelea.
Oh, ndio ameshakwambia alibadilisha ndoto.
Tayari.
Eh, kumbe ndoto ishakufa.
Yeah.
Alipenda mziki zaidi.
Kuna maisha fulani ya kuhusu masuala ya hela.
Mm.
Yeah, wazazi wangu kiukweli, yani watu wa mwisho hata wenyewe walikuwa wamefarakana kwa yani unajua tena yani mazingira ya mshi wangu mpaka sasa hivi mimi yupo Kilwa na huku kuna
Ndio. Basi.
Mm.
mazingira nyumba yetu kwa nakaa aliuza
Ah ah.
Mm.
akaachana na mama.
Da.
Mm.
Unajua kwa yani kukatokea tafalani fulani mimi nikajikuta nashindwa kusoma kwa sababu hata wa mwisho baba yangu alikuwa ameenda longi na bi mkubwa uwezo kunisomesha mimi ana akawa anaumwa sana miguu.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ikabidi ni stay sana home. Unajua kuna mazingira atakatokea hapa na pale, basi ikajikuta mimi nashindwa kusoma, lakini hapo sikukata tamaa.
Okay.
Ndio.
Unajua bwana wenyewe anasema ukifeli shule sio kufeli maisha.
Ufe maisha.
Kwa hiyo nikaangalia plan B iko wapi, kwa sababu plan A ukifeli inabidi utazame plan B.
Eh, ndio.
Ni
Mhm.
Yeah, nikaona nikaanza kujiingiza kwenye masuala ya muziki mdogo mdogo, Mungu akabariki, ndo kama hivi na nazidi kusonga.
Mm.
inshallah.
Mm.
Okay.
Okay.
Asili yako hasa Kilwa.
Yeah, Kilwa.
Wote wazazi wametoka Kilwa.
Ah, yani Kilwa asili yangu okay, no, nilikosea.
Mm.
Asili yangu mimi kabisa ni Tunduru Wayao.
Kabila yako
Okay. Tunduru
Muyao.
Yeah, yeah.
wayao.
Ah, kina changu.
Baba yake yeye ndo aliondoka hapa kaenda Kilwa. Labda kule alienda kuanzisha maisha mengine, si ndio?
Mm.
Eh,
Apechalo.
Mhm.
ila mimi ni Muyao.
Okay.
Ndio.
Yeah.
Situation hapo iliyotokea ni kwamba mambo yalikuwa magumu tena kwenda shule.
Baada ya mambo mparaganyiko uliingia.
Shakuwa nyumba kaiuza. Niki
Hela hakuna, ya shule inaendeka wapi tena?
kaibeba na hana hata alichofanya.
Dhohari imeingia tena mtihani kwenye nyumba. Unajua mambo ya kufarakana wakati mwingine yanaweza yakaharibu watoto kwenye malengo yao.
Mifarakano ya wazazi.
E, mifarakano ya wazazi, kwa sababu kilichotokea baada ya wazazi kufarakana, huyu kauza nyumba, huyu kaanza kuumwa na yeye ndo akashindwa kuendelea.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati inapofikia swala la kuachana, kuna muda muangalie watoto, ndoto zao zitafikiaje.
Hapo sasa inategemea na mwingine tena kichwa chake wakati huo kashashikwa nyota mahali ya wazi watoto.
Ndio mipango yake Allah. Mm.
Yaani watoto wameshakuwa ni wa yule mama.
Mhm.
Yeye hajihusishi wala haelewi.
Mm-mm.
Anawaza huko anakokwenda huko.
We acha tu bawa.
Kama ndo kapata mwanamke mpya haya.
Ndio hilo hilo.
Mhm. Vitajipanga huko huko. Mchezo.
Kumbe kenda ingia kisima cha Siti Hayuni.
Aha, tuko na seneta hapa, tunapiga stori za maisha.
UHONDO.
Tuko na seneta he. Hapa kuna funguka zako, kuna maswali ya kutoka mtaani kuja kwako.
Mm.
Ndio balaa hiyo.
Ehe, tutakwenda kuyasikiliza, uyasikilize, uyajibu.
Yajibu vizuri, sio kwa ghadhabu.
Kumbuka ni UHONDO, hii ni EFM. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Sofia Amani na Bihindu na RDJ Koni.
Naam. Ndio.
Natokea Upanga. Ningependa kumuuliza swali seneta. Kuna baadhi ya wasanii wa Singeli wamekuja vizuri sana tena sana, ila ya mambo ya bifu yamewaribia kwa namna moja ama nyingine. Vipi mziki wako na ili bifu inakuwaje? Unahisi utaendelea au utabuma?
Sina bifu, ni changamoto tu. Labda ningependa kumjibu kwanza huyu mtu. Ndugu yetu msikilizaji aliouliza swali.
Agnes Katema.
Yes, Agnes Katema. Hamna bifu, ila ni changamoto tu katika masuala ya kimziki au kisanaa. Ila kwamba sija kadhania kwamba kuna bifu, hamna, ni changamoto tu ambazo tunakutana nazo labda kwenye mziki wangu.
Okay.
Yeah.
Ningependa kuuliza swali kutoka kwa Kaka Studio. Kazi yako hii uliofanya na Gigy Money ndio ya kwanza? Vipi kuhusu maisha ya wasanii wa Singeli na wasanii wa muziki mwingine yapoje?
Kazi yangu mimi na Gigy Money sio ya kwanza. Labda naweza nikasema mziki au sanaa mtu unaweza ukatoka mbali, ila nafika step Mungu anapobariki kuna njia ambazo naipata tu, unajua. Lakini kwamba mi kazi ambayo imenitambulisha, labda napenda kumjibu ndugu msikilizaji kwamba ni nani mkali.
Huyu anaitwa Celine Damas.
Yeah. Na Celine, yes. Yeah, Celine.
Sio ndugu msikilizaji.
Yeah, Celine. Ya nani, mimi na Gigy Money hizo fashion sio ya kwanza. Ni ya kwanza, ni nyingi niseme nimefanya, ila kwamba katika kutambulika kisanaa, nyimbo ya kwanza iliyonitambulisha vizuri kabisa ni Nani Mkali. Na hizo fashion ni nyimbo ambayo nimetoka na Ni Mkali nikaachia hizo fashion kwa ujio mwingine.
Lakini kabla ulishafanya nyimbo lakini hazikupata bahati ya kutoka. Hizo ndio ambazo zimekutoa sasa hivi.
Yes, unajua. Yeah.
Othman, natokea Makonde. Kwa sasa mziki umekuwa ni biashara kubwa sana, ila wengine wanafanya kwa ajili ya kupata umaarufu tu na si kwa ajili ya pesa. Kwako wewe Senator, lipo vipi hili jambo?
Yeah, Hadija Athman, mimi mziki labda binafsi. Mimi hapa kwa sababu jue kama alivyosema, wengine wanafanya mziki kwa ajili ya kupata umaarufu au labda pesa. Ila mimi hapa mziki nafanya ni kama kazi, na ili nifikishe kwenye malengo fulani, na pia na kazi hii pia inipatie kipato. Yes.
Haya, tumalizie na Ibrahim anakupa ushauri. Sawa.
Yeah.
Natokea Temeke. Mimi kama mimi ningependa kumshauri au kumadvise Senator kwamba muziki wa Singeli ni muziki mkubwa kiujumla kwa sasa, tofauti na hapo nyuma, na ni muziki ambao unapendwa sana na vijana, hususan vijana wa Uswahilini. Yeye kama yeye bwana Senator, mimi nilikuwa nakuambia bwana, wewe ukaze buti tu. Najua ni muziki wenye changamoto nyingi sana, lakini changamoto zake ni mojawapo ya kutatua. Wewe mwenyewe ni kukaza buti na kupigania muziki wako. Muziki wa Singeli ni muziki ambao sasa hivi umekua sana tofauti na hapo nyuma. Kwa hiyo una budi kukaza, yani kutafuta njia mbadala ya wewe kuendelea kutoboa ili kufikisha ujumbe kwa Watanzania wanaokuzunguka bwana Senator. Pia ningependa usingekata tamaa, wanakwambia mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo inakubidi au inakupasa wewe kama Senator upigane na upambane kwa hali yako ili kufikisha muziki wa Singeli panapohitajika. Ni hayo tu ndugu yangu.
Okay, asante sana Ibrahim kwa ushauri wako.
Naam, shukrani.
Ufanyie kazi, eh?
Usifanye maskhara kiutoto utoto, sijui labda ndo kama hivyo tu nataka show nionekane.
Muhimu.
Haya, Seneta, tunashukuru sana kwa wakati wako, tukutakie kila la heri katika mziki wako wa Singeli.
Kila la kheri.
Inshallah.
Ufanye kazi, jitume, pambana, si ndio?
Kabisa.
Aya, ongea na mashabiki wako.
Okay, mashabiki zangu labda kwenye mitandao wanahitaji ngoma zangu, labda kazi zangu, YouTube, Google, YouTube, Google, anahitaji ngoma yangu yote ataandika Senator Kilaka au kwenye akaunti yangu yote ya kijamii yani. Yeah, Senator Kilaka na atasearch kazi zangu basi zitamfikia watapata. Na watarajia kupata vitu vizuri kutoka kwangu. Na baada ya kutoa nyimbo Nani Mkali na nimetoa hizo fashion pia nao waipokee vizuri na nipe support.
Hizo fashion ni mpya.
Yes.
Imeimbwa hapo kuchana nguo tu hali ya kubana nini kejeli mbovu.
Yeah.
Unavua na nini na nini?
Na karatasi mfuko mfuko wa rangi.
Na mifuko anaweza akaingia nge mule.
Unavua na nailoni.
Ikawa balaa. Yeah.
Haya. Jamani washindi wangu, zawadi zenu kama ulishashinda toka wiki iliyopita hujafika.
Haitoki.
Wiki hii nilitoa angalizo kwamba jana ilikuwa mwisho. Kwa hiyo zawadi zenu mimi naenda kuzigawa.
Twende tuenze tukaongee vizuri bwana Dina.
Asante dada.
Hayo ndo mambo ya msingi, ndo mambo ya sekondari tukayajenge ndugu yangu.
Kwanza wewe mpaka uite naye pembeni kwa nini?
Ila si wapi nyinyi.
Mi nimeamka leo hata sijaisafisha bafu, nasubiri bidhaa vaya zinaitwaje?
We mbona unapenda mambo ya magendo magendo sasa hivi?
Hizi za sabuni za choni zinaitwaje za nani? Vinini hizi za nani zinaitwaje?
Hebu usinichoshe bibi, niache kidogo.
Vax. Vax ndo nazisubiri hizo.
Hebu twende pembeni pembeni,
Hizo za wasikilizaji.
Ah, ndo hawajaja, nitaka nikawafadhi kwa nyumbani, kuna store kubwa hapo ofisini
twende pembeni kwa shemeji.
Ndio maana tunaendelea kupokea simu.
zinazidi.
Yaani zinatoka. Usipokuja zinatoka kwa wengine, zinaendelea kutoka, zinatoka.
Na wenzio wengine wanataka.
Ah, basi nitaka nikawekea kwenye ile store ya nyumbani.
Zinatoka. Sasa mimi siuzi.
Hujanielewa. Humu ndani zinaitwa wingi, nikawahifadhie watakapokuwa tayari, kwa sababu hapa ni karibu na ofisini, nawaletea.
Nazitoa, yani bado natoa, natoa, natoa. Jamani, mnaona mnavyonipa shida?
We omba tu. Mimi anachoniuzi yeye, twende pembeni.
Mnanipa shida. Koni, hebu malizia huko.
Twende tukaongee.
Kuna dakika 2 na sekunde 33.
Koni yuko pia anataka ukaongee naye chemba, kila mtu anataka.
Haya, nendeni kwenu bana we.
Kuondoka leo hatuondoke.
Nendeni kwenu.